Siku moja akaja mwanamke mmoja wa Kihindi, nilisema tena. Yeye alikuwa hajawahi kupata mtoto kwa miaka zaidi karibu 22, hajapata mtoto. Sasa hakuja pale kanisani kuniona. Yeye aliniona tu kwenye masimsimu huko, alafu akasema nitakwenda kwenye hilo kanisa. Ameshapandikiziwa uzao, zile mimba za kupandikiza India, Marekani, China, Uingereza, haikuweka. Lakini akasema nitakwenda kwenye lile kanisa. Sasa mimi sikujua. Lakini siku moja nikiwa ofisini wakaja na watoto wawili wavulana mapacha, miaka 7 mpaka pengine 10. Watoto vizuri tu vya Kihindi. Wamebeba na boksi. Wakaniambia, mchungaji, tumekuja hapa kwa sababu sisi tulikuwa hatunaga watoto kwa miaka mingi. Lakini mke wangu hebu akuelezee. Yule mama wa Kihindi akasema nilikuona, nikasema nitakuja, na nikatafuta jinsi ya kukuona sikupata, nikasimama kule kwenye kanisa kule nje, mlango wa kanisa la Kariakoo kuna barabara pale. Akasema kule barabarani, akanyoosha mikono kuelekea madhabahuni akasema, Mungu wa madhabahu hii unipe mtoto. Tena unipe mtoto nimlete hapa kwa baraka kwenye madhabahu hii. Sasa yule mama akaenda akaconceive akapata mapacha wawili wavulana. Walipofikisha miaka 7 10 wakakumbuka, wakawaleta wale watoto, ni Wahindi original hivyo, matajiri tu. Wakawaleta pale. Wakaniambia tumewaleta na sadaka kwa ajili ya Mungu wako. Nikaangalia yale maboksi, nikamshukuru Mungu. Nikabandika mikono. Alafu nilipomaliza mambo akanajua, unajua sadaka iliyopo huko ndani? Nikamwambia sijui. Mimi nilifikiria hela zile za Dr. Macha, zile ile mfuko mkubwa. Akanambia tumeangalia kule madhabahuni, Mungu wako anakula mshumaa. Kwa hiyo tumeleta chakula ya Mungu wako mishumaa. Ameleta mshumaa. Nikapokea ile mishumaa nikaibariki. Nikamwambia lakini Mungu wetu si kwamba anakula mishumaa. Sikilizeni kwanza niwaeleze theolojia ya mishumaa. Nikawafafanulia, nikamwambia sio chakula ya Mungu. Mungu wetu ni Mungu wa kazi za misioni. Tuna majengo, tunahitaji kujenga. Wakaniambia stop hapo hapo. Kwa najenga kule Bagamoyo. Wakaenda wakaniandikia cheki ya zaidi ya milioni 100 plus. Wakaandika cheki, wakaleta fedha kanisani, wakatusaidia mtaa wetu tulikuwa tunapaua, wakaupaua, wakafanya kazi kubwa ya Mungu kwa sababu Mungu aliwatendea kwenye madhabahu. Tungesema amina, alafu tungempigia Bwana makofi mengi. Haleluya. Kwa sababu Mungu wako ni Mungu anayegeuza maapizo kuwa baraka. Ni maombi yangu kwenye ibada hii, chochote kilichoapizwa kwenye maisha yako, tunapokuwa na adhimisho la Pasaka, adhimisho la mavuno ya mwaka huu, lakini tunapokuwa na siku hii ya leo ya fungu la 10, tukisimama katika adhimisho la ibada hii, mabaya yote na maapizo yote yageuke kuwa baraka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na wale walioapiza, na wale waliosubiri, na wale waliotengeneza hayo maapizo, chochote walichotengeneza cha uharibifu hakitafanikiwa kwenye maisha ya kwako. Sema amina, alafu mpigie Bwana makofi mengi. Haleluya. In short, in summary, kumbe basi, kazi ya sadaka ni kukulinda na maapizo, na maapizo haya huyajui. Israeli ametoka Misri, anakwenda Kanaani. Unatoka mahali na dream yako, unaenda mahali. Kumbe katikati kuna Balaam na Balaki walishapatana kichawi. Huna habari. Na wale wanapita pale kwa sababu ya sadaka ya Ibrahim aliyotoa ya kujenga madhabahu na kumtoa Isaka. Bwana Mungu akamwambia Ibrahim, tangu leo nimeapa kwa nafsi yangu kukubariki nitakubariki, na atakaye kulaani amelaaniwa, na atakaye kubariki atabarikiwa. Kwa ile sadaka ya Ibrahim ilikuwa pamoja nao ikibatilisha kila aina ya maapizo barabarani. Wapendwa, niliomba mwezi kama hivi. Nakumbuka sana. Mimi ndio niliongoza maombi nikiwa mchungaji wa Kariakoo. Nikaombea mwezi kwa sadaka. Sisi ndio tulianzisha sadaka ya fungu la 10 siku ya kwanza ya mwezi, Jumapili ya kwanza kule Kariakoo. Nikaomba kama hivi. Alafu wiki inayofuata ndani ya mwezi huo huo tukafiwa na parishweka mmoja huko Uzaramoni. Kwa hiyo nikaenda kuzika Mwanarumango. Wakati ninarudi, gari yangu ilikuwa ni mpya, Prado ya rangi ya silver, sitasahau. New model tumeinunua kutoka Toyota. Kapata ajali mbaya ikiwa na spidi 40, huwezi kuamini. Ilibiringika ile gari, eneo linaitwa Kisura. Ilibiringika zaidi ya mara saba, zaidi ya mara saba, ikawa nyanga nyanga. Tulikuwa watu 7 mle ndani. Gari yenye chuma na vioo ilisagika. Namna ilivyosagika sijui. Lakini tulitoka wazima, watu wote mle ndani ya gari tulitoka wazima. Sasa mambo ni ya ajabu. Wakati tunaokolewa tunatoka, mimi nilikuwa wa mwisho kutoka. Alafu kwa neema ya Mungu mimi nikawa na akili. Wale wenzangu wote walipoteza fahamu. Hata dereva, nilimwendea dereva, gari inataka kulipuka, inataka kuungua. Namwendea dereva namwambia, Urio, zima gari. Anaambia, mzee nitakupiga jabali. Wewe mchawi nini? Akachukua tofali akasema, sasa nimepona kwenye gari, nisije nikafia kwenye tofali. Nikatimua. Nikaona hii ngoma sio, akili imevurujika kwenye ajali. Hanifahamu dereva wangu. Ajali mbaya. Sasa wakatokea wazee wawili peku, wamejifunga msuli na vipanga vyao. Pale ni porini. Wametokea wapi mimi sijui. Anasema wamekufa wangapi kwenye gari? Wananiuliza. Nikamwambia hajafa mtu yoyote. Anasema haiwezekani. Ng'ombe haendi machinjioni akatoka kwa hiari yake. Nikaangalia wale wazee. Nikasema kwa hiyo nishakuwa ng'ombe. Nishapelekwa machinjioni. Sikutoka kwa hiari yangu. Yupo Mungu aliyenitoa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nikamwambia wazee, hapa sio ajafa. Mtakaniambia hapa panaitwa Kisura. Bibi harusi alikuwa ameshapambwa, anaenda kwenye ndoa, kwenye harusi mjini, anatolewa huku Mwanarumango, anapelekwa Dar es Salaam, alifia hapa. Hapa panaitwa Kisura. Haitokeagi ajali mtu akapona, ninyi msinidanganye, nasubiri maiti zitolewe. Nikamwambia wote walikuwa kwenye gari wale pale. Vile vizee vilisubiri, mwisho vikaondoka. Na sisi tukasimama pale wazima, tukaombea ile eneo, tukavunja madhabahu. Ile gari haikufaa kutengeneza, ilikuwa right off. Lakini sisi hakuna aliyemeza hata panado. Yupo Mungu anayegeuza maapizo kuwa baraka. Sema amina, pigie tena Mungu makofi ya shangwe, vigelegele, haleluya. Kwa hiyo unaposikia ninauombea mwezi, nataka uamini pamoja nami, Mungu atakuokoa na mabaya yote.